Hospitali pale Kinondoni, hivyo kuondoa ile shida iliyokuwepo katika jimbo. Lakini mgeni rasmi, niliwaahidi wananchi hawa kwamba nitahangaika tupate high school yetu. Jimbo hili ni kubwa, hatuwezi tukakaa bila kuwa na high school. Tunaondoaje umaskini wa watoto wetu na familia zetu? Naomba nikufahamishe, high school iko tayari kupokea watoto na majina yameshatolewa. Julai watoto wale wanakwenda kupokelewa. Makofi mengi sana. Sasa hivi watoto wetu wakifaulu form 4, kwa sababu tunazo shule, wakifaulu kwenda form 5 hawapati tabu tena ya kusafiri maeneo ya mbali. Wewe mtafutie tu mtoto wako hela ya muhogo, anatembea anakwenda zake Makumbusho kwenye shule ambayo nataka niseme imetengeneza historia kubwa sana katika jimbo letu. CCM oye! Upande wa afya tumetia fora. Hakuna sasa hivi eneo ambalo halina huduma za afya. Wakati tukiingia tulikuta dispensary ya Magomeni bado haijamalizwa, tulikuta dispensary ya Makumbusho haijamalizwa. Tulisimama kidete kuhakikisha hospitali hizi zinamalizika ili ziweze kutoa huduma. Huduma sasa zinatolewa, nafikiri mwaka wa tatu huu huduma zinaendelea kutolewa. Lakini vile vile tukajenga kule Kinondoni kituo cha afya kipya cha kisasa pamoja na jengo la mama na mtoto lenye thamani ya shilingi bilioni 1.6. Hivyo na ukichukulia maboresho ambayo yamefanyika ikiwemo dispensary ya Hananasifu, tumepata pale OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Tumepata fedha kwa ajili ya kutanua kituo cha afya Tandale na Kigogo. Ambulance tumepeleka kituo hospitali yetu ya mkoa ya Mwananyamala inatia fora. Mheshimiwa, kama ni hoja ya hospitali na huduma za afya Kinondoni, hatumdai Samia Suluhu Hassan. Kama vile ambavyo hatumdai kwenye elimu, basi kwenye afya hatumdai, wala kwenye mafuriko, kwa sababu sasa hivi kazi, watu wako kazini, kazi Samia amemaliza. Ndugu zangu, upande wa takataka ni moja ya eneo ambalo lilikuwa likisumbua watu, lakini juhudi kubwa sana zimefanyika kati ya baadhi ya madiwani pamoja na halmashauri yetu kuweza kuzipatia magari ambayo taka zinazolewa. Zipo changamoto kwenye baadhi ya maeneo, na hii ni kutokana na matatizo ya kiutendaji. Naamini kabisa watakaokuwa madiwani kipindi kinachokuja watajipanga vizuri zaidi kuweza kuhakikisha wanaondokana na matatizo haya. Katika kitu kinachofurahisha sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba changamoto ya barabara tumeifanyia kazi sana. Hakuna kata ambayo haina mradi wa barabara kwa mara ya kwanza katika historia ya Kinondoni. Mabarabara tunajenga, kuna maeneo ambayo hayajawahi kupata barabara kama Kinondoni kwenyewe, kata ya Kinondoni, lakini leo kuna barabara za kutosha. Naomba niseme kwamba kazi ya barabara ni kazi ya kuendelea, haimaliziki, lakini katika hatua zinazokuja madhumuni yetu makubwa ni kujihusisha na barabara za ndani. Kinondoni oye! Kuna jambo ambalo nimeligundua linahitaji kufanyiwa kazi. Maeneo yetu mengi ni ya squatters. Uongo kweli jamani? Wakati nikiwa diwani pale Hananasifu, wazee wangu wa Hananasifu wako nakumbuka, nilianzisha pamoja na wenzangu utaratibu wa kubadilisha maeneo ya makazi yale kutoka kuwa squatters kuwa ni maeneo yaliyopimwa. Nilifanya kazi hiyo na kwa mafanikio makubwa sana, tukawa ni kata ya kwanza Tanzania kuweza kurasimisha maeneo ambayo sio rasmi. Ndoto yangu Ni kuifanya Kinondoni yetu ambayo karibu 70% ya maeneo yetu ni squatters. Tayari nimeshaanza kuzungumza na serikali, na majuzi bungeni waziri anayehusika na ardhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, alinithibitishia kwamba tayari mitaa 33 imeorodheshwa kwa minajili ya kwenda kupimwa na kupatiwa hati kubwa. Maeneo yetu yakipimwa na watu wakapewa hati kubwa, itatusaidia sana mji wetu ukajipanga, ili Kinondoni yetu sasa isiwe ni ile ya vichochoro vichochoro. Tunataka Kinondoni tunayoitaka, na inshallah hiyo inakwenda kuwa, kwa sababu iko katika mipango ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwenye eneo la juhudi binafsi. Nikiwa mbunge, na namshukuru sana katibu wangu wa wilaya, siku moja aliniita akaniambia, pamoja na juhudi nzuri unazofanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, nataka nikuone wewe kama mbunge, ni nini juhudi zako katika kusaidia chama chako, kusaidia wananchi wako, mbali kabisa na hata mfuko wa jimbo. Na pale pakanikumbusha kwamba mfuko wetu wa jimbo tusitapanye fedha zinazoletwa na serikali, hazitatusaidia kutapanya. Na ndio maana tukapata wazo la kumaliza tatizo la madawati katika jimbo letu. Madawati 1000 yamenunuliwa kutokana na fedha za mfuko wa jimbo. Lakini fedha za mwaka wa pili na watatu tukasema tukajenge kituo cha afya, iwe ni mfano kwamba kumbe fedha za mfuko wa jimbo zinaweza zikamgusa kila mtu. Tumejenga kituo chenye thamani ya shilingi milioni 129 katika kata ya Kijitonyama. Pale kuna dispensary, mgeni rasmi, ya mionzi kwa minajili ya x-ray na ultrasound ya kisasa kabisa. Makofi kwa Samia. Fedha za mwaka wa tatu na nne tumezipeleka katika kata ya Mzimuni zikaondoe matatizo ya mafuriko katika kata ile. Hivyo fedha zote za miaka mitano zimefanya kazi iliyotukuka na ni kazi ya mfano, ambapo hata mimi sasa nikisema tuondoke tukaone wapi fedha za mfuko wa jimbo zimepelekwa, mnaweza kwenda kuziona. Naomba nimalizie kwenye juhudi binafsi, huku nimefanya mambo mengi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. La kwanza, wakati nikiingia madarakani niliwaona viongozi wetu wa mashina hawa tunawategemea sana katika shughuli zetu za chama kila siku. Wengi wao ni watu wazima, wengine ni retired. Tunawasaidia vipi? Nikabuni kuwapa bima za afya kuanzia mwaka 22. Hivyo wenye viti wote wa kwenye jimbo langu hili ambao wako 603, kila mmoja nilimpatia bima ya afya kwa mpaka leo hii nimeendelea kwa kipindi cha miaka mitatu, sijawaacha nyuma. Nilivyoona tumefanikiwa, nikasema nitatawanya tena bima kwa viongozi wa chama ngazi ya kata na viongozi wa jumuiya ngazi ya kata na matawi yake, jumla ya watu 1560, Mheshimiwa mgeni rasmi, wana bima za afya. Hawa sasa hivi hawa kila mmoja ukimwambia atoe karatasi ya kura atakuonyesha kile kichinjio, lakini atakuonyesha pia na bima ya afya. Uongo kweli? Makofi basi kwa wingi sana. Sasa ndugu zangu, wakati nikifanya shughuli hii, Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake. Januari 18 kule Dodoma, chama chetu kwa busara kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wote wa chama chetu ambao walifikiria kutanua wigo la kuongeza wajumbe katika mkutano mkuu wa jimbo, Kwa minajili ya upigaji wa kura, na ikaingiza kamati za utekelezaji, ikaingiza kamati za mashina. Na mimi nilikuwa na mpango wa kuwapatia bima watu wote hawa, mnao uwezo huo Tarimba basi, lakini nikaogopa, nikaanza kusema naanza kutoa baada ya tamko, ningepata shida, ningeanza kuambiwa sasa wewe ushajua kwamba hawa wanakwenda kuwa wanapiga kura, alafu tena ukitoa bima maana yake wewe una ehe. Sasa Mungu tena akijali, nataka niwaambie, nataka kufanya kufuru, nitazimwaga sana. Tumwombe Mungu, Mungu ni mwema. Tunachokihitaji ni utulivu ndani ya chama chetu, mapenzi ndani ya chama chetu, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kuhakikisha rais wetu kipenzi chetu mwezi wa Oktoba sote tunasimama imara, sisi na wenzetu walioko nje, kuhakikisha tunampigia Samia Suluhu Hassan anakuwa rais. Tena sio kura za kawaida, Kinondoni lazima tutie fora. Mko tayari? Naomba mmuonyeshe mgeni rasmi kwamba sisi ni jeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa mbunge najua kabisa kwamba tumaini la Watanzania ni CCM kuwa madarakani, na kwa sababu hiyo, wakati nikiomba ubunge nilisema nataka kuwa mbunge wa kufanya kazi, nataka kuwa mbunge mwenye kuitambua Kinondoni na changamoto za Kinondoni, niwe mbunge ambaye hata nikisimama sina hofu ya chama changu, niwe thabiti katika kukilinda chama changu, kukitumikia chama changu, kuwatumikia wananchi wa Kinondoni, lakini na kumlinda rais wangu pale ambapo watu wanaleta dharau. Hivyo ndugu mgeni rasmi, nimekuwa nikitembea katika maneno yangu na naamini Kinondoni tulioikuta mwaka 2020 sio Kinondoni iliyopo mwaka 2025. Hakuna kata, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kata ambayo hatukuweka kitu cha kimaendeleo. Hakuna kata. Lakini nilikuwa natambua kwamba nikiwa mbunge lazima nishuke kwa watu, nihubiri upendo, mshikamano, udugu na urafiki miongoni mwetu. Kazi hiyo nimeifanya, nimetembelea chama changu, kila eneo la chama changu nimefika, na nyinyi ni mashahidi. Ni majuzi tu nimemaliza ziara za kata zote 10, kila kata nikisoma ilani ya uchaguzi na jinsi ilivyotekelezwa katika kata ile. Leo hii tunakutana katika kikao cha majumuisho, kikao ambacho tutagusia kwa ujumla yale ambayo tuliahidi na yale ambayo tumeyatekeleza. Kila kata tuliyazungumza kwenye kata husika, na kwa hali hiyo nataka sasa nipate nafasi ili wana Kinondoni wote wajue, ukiachilia yaliyofanyika katika kata moja moja, ni nini tumefanya katika jimbo letu. Nataka niwaambie, katika historia ya karibuni hakuna utekelezaji uliofana zaidi kuliko utekelezaji wa mwaka 20 hadi 25. Tumpigieni makofi sana Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni kiongozi ambaye nilikuwa nikisimama bungeni kuleta hoja ya Kinondoni, hakika hakuna wakati rais amekataa hoja yangu, na ndio maana nikapata uthubutu wa Na mimi namtingisha. Kwenye hilo sina uoga na nikajitoa muhanga. Mlisikia nikaitwa majina, nikasema aha, haina shida. Nikaambiwa nitakatwa katwa